Wanahabari 18 wa shirika la utangazaji humu nchini KBC walikuwa miongoni mwa wanahabari 250 waliotuzwa leo na Wizara ya Michezo kwa utendakazi wao katika fani ya michezo. Waziri wa Michezo Ababu Namwamba aliyewaandalia wanahabari hao dhifa jijini Nairobi aliwapongeza huku akiwataka kutekeleza kazi yao kwa uadilifu na uzalendo.
Wizara ya Michezo imesema kuwa mipango imeshika kasi ya kuanzisha mpango wa kuwatuza wanamichezo waliobobea kila mwaka. Akizungumza jijini Nairobi alipowatuza wanahabari 250, Waziri wa Michezo Ababu Namwamba alidokeza mipango ya serikali ya kuwa na sera itakayowezesha tuzo za wanamichezo zinawafaidi katika maisha yao.
Among things that have already reached cabinet and discussed at cabinet level to become policy is number one, a robust reward scheme. We have also presented a formal submission to cabinet on how to use national honors and awards to better appreciate our heroes and heroines in this space.
Waziri aliyeandamana na katibu katika Wizara ya Masuala ya Vijana Ismail Maalim aliwataka Wakenya kuwa na imani ya uwezo wa Kenya wa kuandaa mashindano ya kimataifa. Waziri Namwamba alisema Kenya ina imani ya kuandaa kombe la bara Afrika mwaka 2027.
We know that Kenyans are very skeptical, and it is because of a history of disappointments. Kenyans are so skeptical that when you tell them Kenya will be ready to host Africa Cup of Nations in 2027, many Kenyans will tell you, "Ah, come on, go tell that to the birds." And by the way, I don't blame Kenyans for being skeptical. It's because of a history of disappointments.
Isaac Lemoka, Darubini Michezo.